Al-khata'u, tunaangalia makosa fi qiraati al-Fatiha, katika usomaji wa surati al-Fatiha. Man taraka tartiba qiraati al-Fatihati, yoyote ambaye ataacha kufuatana zile aya, ataacha mpangilio wa zile aya katika kusoma kwake surati al-Fatiha, yani mathalan aya ya pili akaifanya ya kwanza, au ya kwanza akaifanya ya pili, au abdala harfan, au akabadilisha herufi katika surati al-Fatiha, biharfin, akaibadilisha na herufi nyingine, maa sihhati lisanihi, pamoja na kwamba ulimi wake uko salama, hauna matatizo. Kuna baadhi ya watu herufi fulani huwa wanashindwa kuzitamka kwa sababu ya matatizo ya ndimi zao. Sasa huyu mtu anabadilisha herufi fulani, anaweka herufi fulani. Kama mfano sehemu ya ra yeye anaweka la. Kuna baadhi ya watu wanasema hivyo, si ndio? Rafiki, badala ya kusema rafiki yeye anasema rafiki. Tumeelewana vizuri? Sasa huyu mtu hana kilema cha ulimi. Kilema cha ulimi maana yake hana tatizo la ulimi, yeye anabadilisha tu kwa kupenda kwake herufi, akaweka herufi fulani mahala sio pake, au lahana, au akaingiza maneno kwenye suratul Fatiha, lahanan yuhilu almaana, maneno aliyoyaingiza yanabadilisha maana ya suratul Fatiha. Lam tasihha qiraatuhu, kwanza kisomo chake hakitokuwa sawa, hakitokubalika, wala swalatuhu, na wala swala yake haitokubalika. Kuna mifano inshallah mbele nitaweza kuitoa ili tuangalie na maanisha nini kuingiza maneno au kubadilisha herufi, kuitoa mahala pake na kuweka mahala pasipostahiki. Anasema wa huwa madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i, wal Hanabila na Ahmad bin Hanbal, wa qawlu lilmalikiyati, na kauli kwa upande wa Imami Malik, wa huwa ikhtiyaru Ibn Baz, pia ndiyo chaguo la Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 60. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai, kitabu nambari 1 ukurasa 338. Nenda kwenye kitabu Fatawa Nuri ala Darbi, kitabu nambari 11 ukurasa 471. Qala Ibn Uthaymin, natoa mifano sasa. Amesema mwanachuoni Ibn Uthaymin, mithalu alladhi yuhilu almaana, mfano wa yule ambaye kwamba itakuwa inaharibu maana, ayakula, kama kusema ahadina. Aya imekujaje? Ihdina. Tuko kwenye surati al-Fatiha ya jamaa. Aya imekuja ihdina, lakini huyu ambaye anasoma suratul Fatiha anasoma ahadina bifatihi alhamza, yani ile hamza juu ameiweka nini? Fatha. Lianna almaana yakhtalifu. Hapa moja kwa moja kwa kuweka kwake fatha kwenye ile hamza hii inatofautiana maana yake. Lianna maanahu, kwa sababu maana yake akisema ahadina yakunu ma fathi alhamza, ambayo inakuwa kwa kuiweka ile hamza fatha pale juu, maana yake itakuwa hivi: a'tina iyahu hadiyatan, ewe Mwenyezi Mungu tupe sisi ile zawadi uliyotuahidi. Halo, mwanielewa vizuri? Lakini hapa asli yake ni nini? Ihdina, tuongoze sisi. Lakini wewe ukaweka fatha ukasema ahadina, hii inamaanisha ya kwamba tupe zawadi uliotuahidi Allah. Je, Mwenyezi Mungu anamaanisha ni zawadi hapa? Hakuna. Umebadilisha nini? Umebadilisha maana. Sasa anasema hapa lianna maanahu, kwa sababu ya maana yake, yakunu ma fathi lhamza, itakuwa kwa kuiweka ile hamza fatha, aatina iyahu hadiyatan, Tupe ile zawadi ambayo uliotuahidi. Lakini ihdina, hapa inatakiwa isomwe ihdina bihamzati alwasli, kwa kupitia ile hamza ya kuunganisha. Hamza ya kuunganisha ni ile ambayo juu haina fatha, chini haina kasra, huwa iko peke yake ile alif, inaitwa hamzatul wasli, yani hamza ya kiunganishi. Sasa unapoweka hii hamza ya kiunganishi ukasema ihdina, bimaana inamaanisha hivi, dullana alaihi, tuongoze sisi katika hiyo njia ya sawa, wawafikna lahu, na utuwafikishe na utuwezeshe sisi kuipata hiyo njia ya sawa, wathabitina alaihi, na utupe msimamo ndani ya njia ya sawa. Hiyo ndio maana yake. Wa mithalu alladhi la yuhilu almaana, na mfano wa yule ambaye hauharibu maana, ayakula, ni kama mfano mtu asome alhamdulillahi rabbil alamin. Alo, mwanielewa? Alhamdulillahi rabbil alamin bikasri dali, kwa kuweka ile dali kasra, badala dhammiha, badala ya kuweka nini dhamma, asome alhamdulillahi rabbil alamin. Anasema akisema alhamdulillahi rabbil alamin, hii haibadilishi maana, lakini amebadilisha haraka. Haraka yake ilikuwa ni dhamma, yeye akaweka nini kasra. Kwa hiyo hii moja kwa moja hajaibadilisha Suratul Fatiha maana yake. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti li Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 60. Waqala Ibn Uthaymeen, na amesema mwanachuoni Ibn Uthaymeen, idhan, hivyo basi, la budda, hapana budi, an yaqra'aha tammatan, aisome Suratul Fatiha kwa ukamilifu, biayatiha, kwa aya zake. Sio kwamba unatuswalisha hapa ama unasali Allahu akbar, ushamaliza dua al-istiftah, sio alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin Allahu akbar. Hakuna hiyo. Wenda wapi kwanza? Tumeona vizuri, lazima aisome Suratul Fatiha kwa ukamilifu, biayatiha, kwa aya zake, wa kalimatiha, na maneno yake, wa hurufiha, na herufi zake, wa harakatiha, na zile haraka zake. Tukizungumzia haraka, adhamma, alkasra, aljazmu au sukun, tuelewana vizuri, hizo ndo tunaita nini? Ni haraka. Kwa hiyo lazima zile haraka zote pia uzilete. Fa in taraka ayatan, lau ataacha aya moja kwenye surati al-Fatiha, au harfan, au akaacha herufi moja, au harakatan, au akaacha haraka moja, tukhillu bil maana, ambayo itakuwa chanzo cha kubadilisha maana ya surati al-Fatiha, lam tasiha, swala yake haikubaliki, ama hiyo suratul Fatiha ni batila, haijakubalika. Mmenielewa vizuri hapa ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 60.